Sasa inasema kuwa chanjo za watoto zilizoko zina uwezo tu wa kustahimili taifa kwa miezi 2 pekee. Kwa sasa mpango wa utoaji chanjo nchini umeanza kusambaza chanjo zilizoko katika juhudi za kuhakikisha kuwa hakuna mtoto atakosa chanjo hiyo. Wizara ya Afya sasa imesema kuwa inashirikiana na shirika la UNICEF kuboresha usambazaji wa chanjo baada ya malipo ya mwisho. Kwingineko, shilingi bilioni 1.25 imetengwa kununua chanjo zingine katika hospitali mbalimbali nchini. Wizara hiyo kupitia Katibu Harry Kimutai imeongeza kuwa athari za mvua zimeathiri kusafirishwa kwa chanjo hizo zinazohitajika wiki ya kwanza mwezi Juni. Vilevile, Katibu Kimutai amerai Wizara ya Hazina kuongeza bajeti itakayosaidia kwa ununuzi wa chanjo za watoto nchini. Ikumbukwe kuwa kwa sasa maisha ya takriban watoto milioni 1.6 yamo hatarini kufuatia uhaba wa chanjo. Na katibu katika Wizara ya